Mkono basi. Ah, huyu ni mheshimiwa huyu. Amen. Huyu ni mheshimiwa, huyu ni mtu mkubwa. Au sio mtu mkubwa? Eh? Mimi nasema habari ya maisha yake yajayo. Kwa nini umeacha shule? Hujaacha. Wewe ni wa wapi? Ha? Toa sauti basi jamani. Ni wa wapi?
Bukoba Maruku.
Kopa Maluku. Huku una ndugu? Eh.
Sina ndugu.
Umekujaje sasa?
Nimeshiriki na baba yangu.
Umekuja na nani? Aliyekuja naye njoo. Eh, njoo. Huyu nani? Sema basi jamani, wewe unapenda watu waseme.
Huyu ni mama yangu, afu huyu hapa ni baba yangu.
Hawa ni wazazi wako. Sawa. Umekuja kutembelea? Eh? Umekuja kutembelea? Karibu kama umekuja kutembea nenda mkae. Hawa mmeacha kutembelea.
Lakini pia tumekuja kuona.
Sema basi mama jamani. Sisi tuko kule. Kati tuko. Amen.
Amen.
Nani anauma? Wewe huyu. Huyu ndo anauma.
Ndio,
Ndio amewaleta nyote wawili.
ndio.
Atakuwa anauma kweli. Kama mmetoka huko kote. Nzuri sana. Mbona sasa mmemwachisha shule?
Anaumwa akienda shule mapepo yanamsumbua, hawalali shuleni mpaka walimu walishinda, walikuwa hostel.
Hicho ndio mmefanya mkamwachisha shule. Mimi naona mmemwachisha shule. Kwa shida ni hayo.
Shida ni
Subiri akipona aendelee na shule.
Akipona endelee na shule. Kwa hawezi kukaa boarding.
Kaa huko walimu siku mbili tatu wanawapigia, njoo mchukue mtoto wenu.
hawalali shuleni.
Anapiga kelele. Mbona hajapiga kelele hapo? Naitwa nani? Eh?
Adia Tajodi.
Naitwa?
Adia Tajodi.
Eh? Jina mnalisikia nini kweli? Mimi limenishinda hii.
Ongea kwa sauti.
Kwa majina naitwa Adia Tajodi.
Adia Tahajudi. Tahajudi. Sasa sijawahi kulisikia hii. Inakuwa ni jina pekee duniani. Si ndio? Au naweka taa. Ndivyo lilivyo.
Naweza nikaitafsiri hilo jina au si?
Se. Tafsiri. Maana yake ya tahajudi maana yake nini?
Maana yake ya tajudi, jinsi ulivyosema kwamba ukizaa mtoto inabidi umuite jina linaloendana na hiyo jina lake. Jina la tajudi, sisi Waislamu kuna swala moja usiku unaamka saa 7 unatafuta uzu ndio unakwenda kulisali, inaitwa tajudi.
Inaitwa tahajudi.
Sasa huyu alizaliwa muda wa saa 7 hiyo hiyo ndo akaitwa jina Tajudi kutokana na ile swala.
Tahajudi ni jina lake.
Ni mimi baba yake, ndio maana sasa Tajudi
Ni wewe. Wewe ndio ulizaliwa saa 7 wakakuita tahajudi. Kwa ni sala ya usiku.
ni sala ya usiku.
Umesikia Waislamu mlioko hapo? Wengine usikuta mjui. Amen, amen, amen. Kwa hiyo yanakusu. Hebu fungua hii tuone kama tutakufungua hapa hapa. Tunataka upone. Uende shule ukasome. Najua huyu mtoto naona ana kitu kikubwa sana kwenye maisha yake baadaye. Na ndio maana amefika hapa namuita mheshimiwa. Halo? Wewe hauwezi kuona maisha ya mtu ya baadaye. Na ndio maana haya mambo yanamwandama. Lengo yakatishe malengo na ndoto ambazo Mungu amezilenga ziwe kwenye maisha yake. Amen. Nyanyua mikono yako juu. Ambao wahudumu njoo kwa nyuma. Wahudumu. Hebu mwachie huyu binti mara moja. Achia huyu binti mara moja. Maisha mliyoshika ya adia na hatutaki usumbufu. Naona mesha mzungusha kwenye maombi kaza wa kaza. Tatizo linaendelea. Sasa leo anafunguka na atakaa vizuri kabisa.
Achia maisha ya Dia kuanzia sasa. Hii ni sauti ya Mungu inayosema kila kifungo kilichoko kwenye maisha yake. Achia. Sikiliza ninyi mapepo. Kwa nini mnafunga maisha huyu binti? Kwa nini mnafunga maisha yake? Saidia na nguvu sana huyo mtu. Simwache peke yake. Na ambao mko zamu njooni basi. Hata wahuduma ambao mko zamu. Huyo ana jeshi kubwa sana la mapepo. Hata tukiwagawia nyota hapa hamwezi kuyamaliza. Haya, kila mizigo mliomtwisha huyu binti. Hapa mko mbele ya nabii wa Mungu. Kila mzigo mliomtwisha, hatutaki usumbufu. Ah, unamtafuta nini huyu binti? Njoo, sijawaruhusu muondoke. Njoo, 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 sijawaruhusu kuondoka. Sijawaruhusu kuacha maisha huyu binti. Nataka tuzungumuze kwanza. Nyie mnafunga mmeondoka. Njoo. Nawarudisha hapa hapa. Nawarudisha hapa hapa. Yaani nataka kutoroka. Unaona walivyo wajanja? Hii tatizo lije lirudi wakifika nyumbani. Hapa unarudi kwanza, mnarudishwa. Mna shida gani na huyu binti? Hatutaki kelele sana. Hatutaki kelele sana. Sasa mkiharibu maisha yake mtapata faida gani? Eh? Ongea vizuri basi. Sasa hatutaki usanii hapa. Mkiharibu maisha yake mtapata faida gani? Sasa kwa nini mnamtesa? Amechukua nini cha kwenu mpaka mkamfanyia hivi? Eh? Sasa muone kama mnawahangaisha, unaharibu pesa nyingi kwa ajili yenu. Mimi unanifahamu? Sasa niwaue niwafanyeje? Mbona vitu vingi naona mmepeleka kwenye familia ya kwao, kwenye familia yake.
Sio mimi, ni bibi
Bibi yako ni nani?
Patricia.
Eh? Sema vizuri hapa, sitaki majibu. Ni nani huyo bibi yenu?
Patricia.
Maharibu maisha ya binti huyu. Wewe unajua uchungu wa kuzaa wewe? Unajua uchungu wa kalo? Eh? Sasa kama hujui uchungu wa kalo, mtu anaweka mtoto wake, wewe unaharibu haribu tu. Hebu Patricia mwenyewe njoo tuongee hapa. Namtaka Patricia, mimi naamuru kwa mamlaka nilionayo. Nataka niongee na Patricia anayefanya hivi vitu. Njoo, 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 njoo mahali hapa. Popote pale ulipo na kuona unakuja, yes. We Patricia unamtaka nini huyu binti? Sema basi.
Amna, amna.
Eh? Hamna. Sasa kwa nini unaamua kuyatesa maisha ya huyu binti?
Naacha kuanzia leo, kuanzia leo naacha.
Eh? Mbona mnawahangaisha, wanaharibu pesa yao nyingi sana. Kuhangaika kwa ajili ya huyu binti. Unasikia wewe Patricia? Umeweka nini kwenye maisha yake? Sema haraka, nitakuua hapa mimi, watokagi mtu hapa.
Nilitaka
Eh?
tu asifanikiwe katika masomo yake.
Asifanikiwe juu ya masomo yake. Kwani akifanikiwa itakuuma nini? Itakuwa anakusaidia nini? Au akikaa nyumbani hivi hivi bure bure atakusaidia nini?
Sasa sikiliza, huyu anayeongea ni nabii. Unanisikiliza vizuri? Unasikia vizuri? Hebu mwachie tena asimame vizuri. Nataka usimame vizuri, hataki uanguke hapa. Hii ni mamlaka. Mwachie, nataka usimame vizuri Patricia. Leo yaweka kwenye mwili uso unayafahamu.
Nilishaondoa.
Umeondoa saa ngapi wakati shuleni wanarudishwa kila siku? Nataka nikufunge usirudi tena kwenye maisha huyu binti. Unasikia? Naomba ukusanye kila ulichokiweka. Kusanya kila ulichokiweka kwenye maisha yake. Kwenye daftari pale shuleni, njia unazozitumia kumfikia, popote pale anapokuwa, jinsi anavyotembea naye. Kusanya kila kitu. Anza kukusanya, fanya haraka. Kusanya kila kitu. Kusanya kila kitu. Hii ni sauti ya nabii. Sitaki uanguke. Hii ni mamlaka, yaani uruhusiwi kuanguka. Unakusanya hapo hapo ulipo. Kusanya kila kitu. Kusanya. Haya, jitwike mizigo yako yote. Jitwike kila kitu. Jitwike sasa mizigo yako yote, kila kitu ulichokiweka kwenye maisha yake. Shtura mizigo yawe. Beba. Wewe ni kama unawatesa, wanatoka mpaka kote huko kuja huko. Wewe ni kama unawatesa. Haya, kusanya sasa, kusanya. Haya, beba mizigo yako yote. Beba kila kitu. Weka kichwani. Weka kichwani mizigo yako yote. Beba, nyanyua mikono hiyo, weka kichwani. Maisha huyu binti uruhusiwi kuja tena. Beba kila kitu, ondoke. Beba mizigo yako. Najua ni mazito lakini uyabebe. Beba kila kitu. Au unashindana na mimi? Hey, sasa beba kila kitu. Haya, safiri salama na usirudi tena. Usafiri salama katika jina la Yesu. Kuanzia leo Adia nimemrejesha, hatakuwa mali yenu tena. Adia, habari. Nyosha mikono. Nyanyua mikono. Sema, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa kuniweka huru.
Mungu wangu, nakushukuru kwa kuniweka huru kuanzia leo
Kuanzia leo siko chini ya vifungo tena, katika jina la Yesu.
niko chini ya kifungo tena kwa jina.
Kuanzia sasa isiwepo roho itakayonyemelea maisha yako tena, na kutamkia ulinzi, nuru ya Kristo Yesu ikakuangazia katika jina la Yesu. Umepona, haitarudi tena. Imeisha hiyo.